Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana katika sakasaka zako za riziki, na ndo kama hivyo imewadia saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, na chukua muda huu na wasaa huu karibisha ndani ya taarifa za Kirk Machweo mtazamaji, nikiomba tuende nawe sako kwa bako tangu mwanzo huu hadi tama ya taarifa hizi. Tunazo taarifa nyingi ambazo tumekuandalia, miongoni mwazo zikiwa ni kwamba vurugu imeshuhudiwa hivi leo katika soko la Burma lililoko Nairobi baada ya wafanyabiashara wa nyama kugoma kufuatia ongezeko la kodi ya nyama. Serikali ya kaunti ya Nairobi imeongeza ushuru wa kusafirisha na kuuza nyama pamoja na mizoga ya ng'ombe kutoka shilingi 150 hadi shilingi 300. Mwanahabari wetu Kevin Mshiri anaripoti kuwa biashara katika eneo la soko ya Burma zilisimamishwa siku nzima kufuatia sokomoko ya wanabiashara hao. Hiyo mtazamaji inaandaliwa, kwa hivyo tutairejelea baadaye. Tukiendelea mbele ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa serikali itatenga shilingi bilioni 1 katika mpango wa ujenzi wa madarasa mapya shuleni. Ruto amesema kuwa bajeti ya ziada atakayowasilisha bungeni italenga pakubwa kuboresha sekta ya elimu. Na kama anavyoarifu Chris Sambu ni kwa serikali itakata marupurupu ya viongozi ili kufadhili mipango ya elimu.
Baada ya kusingiziwa kuwa serikali inatumia fedha zaidi katika ulipaji marupurupu na safari za kigeni, Rais William Ruto amejitokeza kusema kuwa hatua itakayofuata ni kupunguza marupurupu ya viongozi serikalini. Rais akizungumza kwenye hafla maalum ya utoaji ufadhili wa magari yatakayosaidia sekta ya elimu katika kaunti ya Nairobi.
I'm going to adjust my budget again. I will knock off a few things, including the travel allowances and many of the things that are in there, so that I can find 500 million shillings to give it to start the manufacture of local devices that will assist in learning by our children with special needs. So wabunge kina Mejja Ndong mkubali. Mimi nitaenda nikate budget ya travel, tuweke 500 million ya hii ya wao wanafunzi.
Akizungumza kwenye taasisi ya elimu ya walemavu maarufu kama KISE, Ruto amedokeza kuwa serikali itawasilisha bajeti ya ziada kima cha shilingi bilioni 1 kikitengewa ujenzi wa madarasa.
When I made that commitment, we had already done the budget process. I want to tell the Nairobi County, especially members of parliament and the county government, that in the supplementary that I am sending to parliament this week, probably tomorrow or Monday, I have committed a billion shillings for Nairobi County as part of my commitment to start the building of the 3,500 classrooms that I undertook that the national government is going to build in Nairobi County.
Serikali tayari imeweka ahadi kuwa itajenga madarasa mapya 3,500 katika kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi wanaosongamana madarasani.
It is our commitment that every child should have the chance to fulfill their potential and rise to the highest level of accomplishment that their intellect, their talent, their knowledge and determination can allow.
Kadhalika, mpango wa chakula shuleni ukitarajiwa kunufaika na bajeti ya ziada ambapo serikali inalenga kuwafikia wanafunzi milioni 4.
I did ask that any county government that puts a shilling in school feeding program, we are going to match that shilling with another shilling so that we can make food accessible to the children who need it to be in school. And you have
Once we've introduced our school feeding program, Your Excellency, in this last one term, where we are already in 45 schools, enrollment has gone up 150%. As it is, we are feeding 88,000 children every day. The rest of the 5 kitchens are done. In January, I am worried. Instead of 250,000 children, Waziri, we are going to have around 350,000. So we want to move quickly, and I hope we can get people like those who did this work, because this is work you can see value for money, prudence in use of public resources.
Mitihani ya kitaifa inatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu wiki ijayo. Leo hii Rais akizindua magari ambayo yatasaidia katika shughuli za usimamizi wa mitihani.
To every teacher across the country, I promise our support so that you can do your best As part of our duty to ensure children learn to the expected standard and under the best possible environment and with the best possible facilities. My very best wishes to all our children with the exams from Monday. Kwa watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya ambao wataingia katika mtihani wetu Jumatatu, nawatakia heri.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu ile mwanzoni, na ni kwamba vurugu imeshuhudiwa hivi leo katika soko la Burma lililoko Nairobi baada ya wafanyabiashara wa nyama kugoma kufuatia ongezeko la kodi ya kuuza nyama. Serikali ya kaunti ya Nairobi imeongeza ushuru wa kusafirisha na kuuza nyama pamoja na mizoga ya ng'ombe kutoka shilingi 150 hadi shilingi 300. Mwanahabari wetu Kevin Mshiri anaripoti kuwa biashara katika eneo la soko ya Burma zilisimamishwa kwa muda siku nzima kufuatia sokomoko ya wanabiashara hao.
Mamia ya wafanyikazi wa biashara ya kuuza nyama walifunga milango ya biashara zao na kuandamana katika soko la Burma jijini Nairobi kufuatia ilani ya serikali ya kaunti hiyo ya kuongeza kodi ya biashara kutoka shilingi 150 hadi shilingi 300. Wauzaji hao walisimamisha biashara zote katika soko la Burma wakimtaka gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kuondoa nyongeza ya malipo ya kuingiza nyama katika soko hilo. Aidha, wanabiashara hao walisema kuwa ilani ya kuongeza ada ilitolewa kidharura na kuwa itawaathiri kwa asilimia kubwa sana.
Tulikuwa tunalipa kitambo, tulikuwa na agreement tulikuwa tunalipa 150 per cow, per carcass, that is ng'ombe ikiwa mzima, na so far kwa nao wametuongeza tunalipa 300 per carcass, na plus kwa hiyo carcass bado imegawanishwa, iko na matumbo inalipiwa kando, makajagio miguu iko kando, vichwa iko kando na ngozi pia.
Polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi kutawanya umati huo wa waandamanaji, ambapo katika harakati hizo mtu mmoja alijeruhiwa usoni na kitoa machozi.
Already. So kitambo ufikie hiyo do unapata pia Akisukumwa huko anasukuma pia wengine hivi, nyama inapanda juu, unapata hakuna kazi watu wanafanya.
Kweli.
Wengi wetu tujakuwa na nyama, nyama zijakuwa sokoni, customer wamekuja, bei ikakuwa tofauti, alafu wengi wao due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Wengi wao mshahara leo itapunguziwa, alafu wenye wajaajiriwa hapo wengi wataenda na pesa kwa siku ya leo.
Katika mabadiliko ya kibiashara jijini Nairobi, wachuuzi wamejipata katika hali tata na polisi baada ya Sakaja kuamrisha kutochuuza kando ya barabara zilizoko eneo kuu la kibiashara, akihakiki kuwa badiliko hilo ni la kulainisha hali ya kibiashara katika eneo hilo.
We will not have any hawking on the roads. You start enforcing it from tomorrow morning in the streets, hata hapo Muthurwa, hapo bus station. If they are inside a small section, it is okay. We agree with the timings and we'll have that discussion now with them. But on the road is an irreducible minimum. Barabara ni ya gari kutembea.
Wachuuzi na wauzaji wa nyama kwa jumla wamelalamikia mabadiliko hayo wakisema kuwa wanaathiriwa kwa njia kubwa sana, kwani biashara hizo ndizo uti wa mgongo wa maisha yao. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Kelvin Mushiri.
Na mtazamaji, sasa tukiangazia taarifa tanzia ni kwamba raia watatu wa Marekani wameaga dunia kufuatia ajali mbaya barabarani kwenye barabara ya Narok kuelekea mbuga ya wanyama ya Masai Mara karibu na eneo la Ewaso Nyiro. Watatu hao Martin David Muller, Joy Marie Muller pamoja na Esther Homen ambao ni mamishonari wanasemekana kufariki baada ya gari walimokuwa wakisafiria kugongana na lori lililokuwa likija toka upande mwingine. Kulingana na mkazi mmoja, vifo vya watatu hao waliohusiana na kituo cha Charles Refuge International vimeacha huzuni na pengo kubwa kwa wengi waliokuwa wakiwategemea.
Pata habari kutoka traffic officers wamesema ni lori ilikuwa inafanya overtaking, wrong overtaking, ikapatana head on collision. Unfortunately, tulipoteza the family of Joy and Muller, David Muller na msichana mwingine ambaye alikuwa mgeni, she was a nurse.
Na pendekezo la kuwa na sare sawa ama zinazofanana za shule kwa kila eneo limeibua hisia tofauti za wananchi. Hii ni baada ya wabunge wakiongozwa na Gathoni Wamuchomba kupendekeza mabadiliko hayo siku mbili zilizopita. Washikadau wa elimu katika kaunti ya Embu ni miongoni mwa wale wanaopinga mabadiliko hayo ya kuwa na sare zinazofanana katika eneo hilo. Vivian Oresha na mengi zaidi.
Washikadau wa Embu wamepinga mpango huo kwa kusema kuwa suala hilo linafaa kuangaliwa kwa undani kabla ya kuthibitishwa, kwa vile sare hizo zimekuwa zikionyesha desturi na tamaduni za shule maalum. Wameendelea kusema kuwa sare hizo ni desturi ya thamani sana ambayo ni muhimu katika kukuza mazingira mazuri ya kujifunzia, utambulisho, kujivunia na kuwa na nidhamu kati ya wanafunzi. Akizungumza, afisa wa chama cha shule za kibinafsi cha Kenya tawi la Embu amesema kuwa kubadilisha sare hizo kutasababisha mchanganyiko na utovu wa nidhamu katika baadhi za shule.
Doing away with the uniform or changing the uniform of the school might bring a lot of confusion. It might bring indiscipline to the learners because we know very well the uniform is associated with the culture of the school. It is one way of instilling discipline of the learners, and it's also a way of equality, because when learners wear the uniform, you don't know the rich and the poor in the school.
Mkuu wa shule ya kimataifa ya Millbrook amesema kuwa ni muhimu kusisitiza na kudumisha utofauti wa shule kupitia sare ambayo imekuwepo tangu enzi za kale. Ameongeza kuwa sare hizo za kale zimechangia pakubwa kwa nidhamu ya wanafunzi wakiwa nje ya shule, pia wanapofunga shule. Mkuu huyo aidha amewataka wazazi kuwaelekeza wanao vyema.
Speaking from the private sector side, I would recommend that members of parliament need to think through this proposal and know that even the children of Kenya who are in public and private schools, they would want that uniqueness. It is important for us to protect our children. And one way of protecting children is to make sure that we have programs that are going to keep kids engaged.
Mkurugenzi wa Millbrook amewataka wazazi kuwalinda wanao kwa kuwazuia kutangatanga.
Child safety is very, very important in our society. So instead of letting the kids stay in the streets doing nothing, just bring them to a place where they can be with other kids and they can learn a few things.
Pendekezo la kubadili sare za shule limeleta utata katika taifa na ni wakati ambapo Wakenya wengi wanasubiri msimamo utakaotolewa na serikali. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Na idara ya DCI imetangaza kwamba itarejelea tena shughuli ya ufukuzi wa maiti katika eneo la Shakahola. Hii ni baada ya kupokea vifaa zaidi vya kuhifadhi maiti kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu nchini. Idara hiyo imejitetea kuhusiana na muda mrefu uliochukuliwa kuitambua miili iliyofukuliwa, wakisema kwamba idadi kubwa ya miili hiyo ambayo kufikia sasa ni 429 ilikuwa imeharibika vibaya na iliwabidi watumie chembe-chembe za mifupa au meno ili kujaribu kuitambua. Na viongozi wa kidini wamekubali kutoa usaidizi katika kuhamasisha umma kuhusu pendekezo la utambulisho wa kidijitali. Viongozi hao wa kidini waliokutana na katibu mkuu wa huduma za uhamiaji na huduma kwa raia Julius Bitok wameelezea kuridhishwa kwao na nambari ya maisha na kuhakikishia Wakenya kwamba data zao za kibinafsi zitakuwa salama.
698 public participation forums across the country.
Supported by our national government administration officers. We have had forums in all the 378 sub-counties across the country. And this is in a bit to have more buy-ins, this is in a bit to engage more, to sensitize the public more, because issues to do with identity are cross-cutting and they involve many stakeholders.
We want to wish the stakeholders all the best, and we shall offer our support as required. And we know as a church, as religious institutions, together, joining our hearts together, we will be able to roll out.
One thing which has come out very clearly, and everyone should embrace this, is your own security. The moment the digital ID has been rolled out and the Maisha card, the issue of impersonification, where your ID is used by another party, will be a gone case.
Rais Rigathi Gachagua ametia saini makubaliano na kampuni ya kahawa ya kimataifa ya Java. Makubaliano hayo sasa yatapelekea taifa la Ubelgiji kununua kahawa kutoka kwa wakulima wa humu nchini moja kwa moja. Naibu Rais akiashiria kuwa safari hiyo itatangulia na kusafirisha tani 700 nchini humo. Akizungumza punde tu baada ya kutia sahihi makubaliano hayo, Gachagua amesema kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha Mkenya kawaida ananufaika na ukulima wa kahawa vile vile, akisema kuwa hatua hiyo kwa njia yoyote haitawatupilia mbali maejenti wa kahawa wa awali. Safari ya naibu rais nchini Ubelgiji ni moja kati ya mikakati yake katika kuimarisha sekta ya kahawa nchini.
We have a very credible organization, the Kenya Planters Cooperative Union, KPCU. It is an organization that has been there for many years. It has very good capacity for milling, for storage, and for grading. And all arrangements made with that particular organization will be honored to the letter. And the government of the Republic of Kenya can vouch for their credibility. So that is the organization that will seek to connect with you. You compare with what is being offered by other people and see what is the best deal that you can get. But I have no doubt in my mind that the one that is directly from the farmer will not only give you the best quality, but it will also give you the best price, because that particular body is not profit making. It doesn't load any profit. It's just processing for the farmer, for onward processing without loading any profit. And therefore, their pricing will be slightly better than the people who are loading. Again, I am very happy about the minimum prices. The guaranteed minimum return is really the motivating factor for any farmer, because a farmer assured of a certain price goes to the farm with certainty and an expectation of what the farmer will earn at the end of the season. And that gives the farmer the confidence to continue putting more effort and to continue taking care of the crop. So I really want to thank you for your time and for your contribution. And I look forward to more meaningful discussion. I trust you'll get time to come and engage with us in Kenya. We'll be arranging to provide samples and pricing so that you can have a look and you can be able to make an informed decision.
Na mtazamaji, dakika ni 20 baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, ndo muda wangu huu kutia nanga ya dau hili la Kirk Machweo siku hii ya leo. Mtazamaji, aridhi hapo Mwenyezi Mungu tutakumbana tena mie na wewe juma lijalo. Kwa sasa nikutakia usiku mtulivu usiokuwa na bugdhi, wewe na hali zako. Bila shaka Mungu akujalie usiku mtulivu na ulale salama. Kwa heri.